Mtazamaji wa Star TV, ni kukaribishe katika kipindi cha Sheria Zetu, ikiwa leo ni Alhamisi ya Aprili 30 mwaka 2020. Tunakutana tena hapa mimi na wewe katika Sheria Zetu kwa lengo la kuelimishana na kufahamishana mambo mbalimbali ya usuyo kisheria. Lakini kwa leo kipindi hiki ni maalum kabisa kwa ajili ya kutoa elimu juu ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya aina ya corona. Langu jina ni Athumani Mihula na mgeni wangu ambaye nitakuwa naye hapa kujadili hilo ni Dr. Tumaini Haonga. Huyo ni afisa programu elimu ya afya kutoka elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Dr. Nikusalimu, habari sasa hizi? Karibu sana katika studio za Star TV.
Salama kaka, habari za majukumu. Asante sana, nashukuru sana.
Sawa sawa. Na leo tunajikita katika kutoa elimu kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya aina ya corona. Labda kabla sija kuuliza swali hapa, nimwambie tu mtazamaji kwamba jana Waziri Mkuu alitoa takwimu zile, kwa maana taarifa ya mwenendo wa ugonjwa huu wa COVID-19, na alisema kwamba ugonjwa huu tangu umeingia nchini jumla tuna wagonjwa 480 na waliopona ni 167, lakini kwa bahati mbaya tumewapoteza Watanzania wenzetu 16 mpaka sasa hivi, na ametoa maelekezo mbalimbali. Sasa labda mimi Dokta, nikukaribishe kwa swali maana sasa hivi kuna harakati mbalimbali za kujikinga na ugonjwa huu. Kila mtu anazungumza lake na huko mitandaoni kuna mambo mengi yanazungumzwa, lakini dokta, kitaalam tuambie, mtu akitaka kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19 unasababishwa na virusi vya corona afanye vitu gani?
Asante sana. Nianze kwa kuzungumzia mambo ya muhimu ya kufanya ili mtu aweze kujikinga na huu ugonjwa wa COVID-19, na hususan katika kipindi hiki ambacho tayari maambukizi yanajitokeza miongoni mwa wanajamii. Sasa katika kipindi hiki cha kwanza ni zile juhudi za mtu mmoja mmoja katika kuchukua tahadhari na kujikinga na ugonjwa. Na hapa tunaanza na umuhimu wa kuzingatia usafi kwa maana ya kunawa mikono mara kwa mara, na anaweza kunawa kwa maji tiririka na sabuni. Na jambo la pili ni kuepuka kugusa maeneo ya uso, hususan kwenye macho, pua na mdomo. Na jambo la tatu ni kuzingatia unadhifu wakati wa kukohoa, kupiga chafya, ili yale majimaji atakayoyatoa wakati anakohoa au kupiga chafya yasiweze kuwafikia watu wengine au kwenda kwenye mazingira ya karibu kupitia kwenye hewa. Na vile vile ni muhimu sana, hususan kipindi hiki ambacho maambukizi yanajitokeza miongoni mwa wanajamii, wale watu ambao hawana sababu ya kutoka nyumbani wakae nyumbani. Kwa kufanya hivyo utaepuka mikusanyiko, kwa kufanya hivyo
Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Huyu ni Dr. Tumaini Haonga, langu jina ni Athumani Mihula. Naendelea hapa na Dr. Tulishia pale kwamba namna gani ya kujikinga. Tumeshaona kwamba maambukizi ya ugonjwa huu sasa hivi upo ndani ya jamii. Sasa kitu gani cha kuzingatia ili tuweze kujikinga na ugonjwa huu usiweze kuleta madhara zaidi kwa sisi wananchi? Karibu.
Asante sana. Kama nilivyozungumza awali ni kwamba tunaendelea kuwakumbusha wananchi kuzingatia tahadhari na namna ya kujikinga ili maambukizi zaidi yasijitokeze nchini. Na hii ni kwa kuhakikisha kwamba watu tunakuwa na utamaduni wa kudumu na ambao ni endelevu wa kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni, na wale wanaoweza waweze kutumia vitakasa mikono kwa maana ya hizi sanitizer. Lakini vile vile tuepuke kujigusa maeneo ya uso kama vile kwenye macho, pua na mdomo, kwa sababu kwa kufanya hivyo, kama mikono ilikuwa umegusa maeneo yenye virusi au umeshikana mkono na mtu mwenye maambukizi ya virusi vya corona, unaweza ukaviingiza mwilini mwako kupitia kwenye macho, pua na mdomo. Lakini vile vile tuzingatie unadhifu wakati wa kukohoa, kupiga chafya au mtu mwenye dalili za mafua, kwa kuhakikisha kwamba unajifunika au kujiziba pua na mdomo ili Vile vimelea ambavyo utavitoa visiweze kwenda kwenye mazingira na kuwafikia au kuwaathiri wengine. Lakini vile vile kwa kipindi kama hiki ambacho tayari maambukizi yanajitokeza miongoni mwa wanajamii, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba unapoenda kwenye eneo lolote utakayokutana na watu wengine, kwenye mikusanyiko, kwenye misongamano na watu wengine, kwenye eneo lolote ambalo utaweza kuchangamana na mtu ambaye haujui hali yake ya kiafya, kuna uwezekano kwamba akakuambukiza. Kwa sasa watu wanapoenda kwenye maeneo kama hayo, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unakuwa umetumia vifaa vya kujikinga usipate maambukizi. Na hapa tunazungumzia kwa wananchi wa kawaida watumie barakoa, maski ambazo zitapunguza uwezekano wa kwanza wao wenyewe kupata maambukizi, lakini vile vile kama mtu ana maambukizi hajui hali yake ya kiafya, uwezekano wa yeye kuwaambukiza watu wengine unakuwa haupo. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kuepuka mikusanyiko na msongamano.
Sawa.
Lakini kwenye hili labda kwa kuongeza, ni muhimu sana pia watu waweze kukaa nyumbani, hususan yule ambaye kama hauna sababu kubwa, sababu ya muhimu sana ya kukutoa nyumbani, ni bora uweze kukaa nyumbani, hususan kwenye kipindi hiki ambacho maambukizi yanajitokeza miongoni mwa wanajamii, ili usiende sehemu ya kuchangamana na watu wengine na ukapata maambukizi.
Kukaa nyumbani. Dokta, umezungumzia hapa katika usafi wa kunawa mikono. Tuanzie hapa katika kunawa mikono. Ili mtu anawe mikono na tuseme kwamba ameondoa vile virusi vya hii aina ya corona hivi ambavyo vinaleta madhara kusababisha ugonjwa wa COVID-19, anatakiwa anawe vipi na kutumia sabuni gani? Maana huko mitaani mwingine anakwambia sabuni ya unga haifai au sabuni ya kipande haifai. Sabuni ya aina gani ambayo inafaa, na hata kuna huku mikono, ili tuhakikishe kwamba huyu mikono yake ni salama, anawe kwa namna gani?
Asante sana. Kwa kweli hakuna utofauti wowote katika aina ipi ya sabuni inayofaa. Sabuni zote zina ufanisi sawa, isipokuwa ni kwamba sabuni ikiwa katika kimiminika inatengeneza povu kwa haraka kuliko sabuni ya kipande na sabuni ya unga. Lakini mtu anaponawa kwa kutumia sabuni yoyote, ufanisi unakuwa ni ule ule endapo wakati wa kunawa mikono ilitengeneza povu la kutosha. Na zoezi la kunawa linatakiwa mtu atumie angalau sekunde 20 mpaka 30. Sio ile unafika kwenye bomba, kwenye ndoo inayotiririsha maji, unajimwagia maji na kuondoka. Hapo sio sawa. Ni muhimu mtu ahakikishe kwamba amelowanisha mikono mpaka hii sehemu mwisho wa kiganja. Baada ya kulowanisha mikono aweze kujipaka sabuni, asugue mikono kwa utaratibu, kuanza sehemu ya kiganja, atakuja nyuma ya kiganja, atakuja katikati ya vidole, atasugua kucha, na baada ya hapo sasa anajimwagia tena maji ili kuondoa mchanganyiko wa povu na uchafu uliokuwepo mwilini, mikononi, na hatimaye mikono itakuwa ni safi. Kwa sasa huu utaratibu wa kunawa kwa ufanisi unaweza kutumia kama sekunde 20 hivi mpaka 30, na ni muhimu sana watu wahakikishe wamenawa vizuri, sio tu unaenda kwenye maji na kujimwagia.
Sawa. Katika hapo hapo katika eneo hili la kunawa, maana tumeona mwitikio wa wananchi ni mkubwa sana wa kunawa, na katika makazi yao wameweka ndoo hizi za maji tiririka ambazo zina koki pale wanafungua. Lakini ilifanya kipindi na baadhi ya wananchi wakawa na mashaka na zile koki, wasema koki hii nafungua mimi na nawa, namaliza nafunga, nakuja mwingine nafungua na nawa. Sasa je, usalama wetu wa kujikinga na hivi virusi upo wapi? Ikiwa tunatumia koki moja tunafungua tunanawa, tunarudi pale tunanawa, tunanawa. Je, kweli tutakuwa salama dokta?
Asante sana. Kwa kweli wakati unafungua mara ya kwanza hakuna wasiwasi kwa sababu utaenda kunawa. Lakini baada ya kunawa, kama bomba hilo linatumiwa na watu wengi sana, ni muhimu yule anayefunga awe ni mtu ambaye bado hajanawa. Lakini vile vile kama utalazimika kufunga wewe mwenyewe kwa maana kwamba hakuna mtu mwingine, basi angalau kuwe kuna karatasi kama ya tishu hivi ambayo unaweza ukaishika na wakati unafunga ile bomba. Na kwa maeneo ambayo haipo, basi mtu anaweza akalimwagia ile koki maji. Lakini pia kitendo tu cha kunawa kinapunguza wingi wa virusi kwenye mikono. Kwa hata kama kuna virusi atavigusa wakati anafunga ile koki, kiwango kinakuwa ni kidogo sana kuliko angekuwa hajanawa kabisa. Lakini pia tunasema kwamba hizi njia za kujikinga na maambukizi, hakuna njia moja ambayo utaifanya ikukinge kwa 100%. Hizi njia zinatakiwa zitumike kwa pamoja, kwa maana ya kwamba hata kama utanawa mikono, lakini hakikisha ukienda kwenye mikusanyiko ya lazima, Ukitoka nje ya nyumbani au pale unapoishi umevaa barakoa. Lakini vile vile hakikisha haujigusi maeneo ya uso, kwenye macho, pua na mdomo, kwa sababu njia zote mbili zinaweza zikaleta maambukizi kwa kiwango kikubwa. Na hii ya kunawa, kufanya mikono iwe safi inazuia njia ile ya kugusa. Lakini bado tuna njia ya maambukizi kutoka kwenye majimaji yanayotoka kwenye njia ya hewa, ambao hii utaiepuka kwa kuepuka mikusanyiko, kuepuka maeneo yenye misongamano ya watu, maeneo utakayochangamana na watu, lakini kwa kuvaa barakoa ambayo inaweza ikazuia na kupunguza uwezekano wa moja kwa moja kupata maambukizi kupitia njia ya hewa.
Sawa, Dokta, turuje katika eneo lingine la kujikinga katika uvaaji wa barakoa, maana katika maelezo yako kila mara unagusia uvaaji wa barakoa, uvaaji wa barakoa. Tuje sasa eneo hilo katika kuvaa barakoa, Dokta, tumeona vile vile wananchi nao wameitikia hili, lakini katika uitikiaji huu kuna hizi barakoa. Kwanza labda kabla sijafika huko, kuna aina ngapi ya hizi ya barakoa ambazo zinaweza kumsaidia huyu mwananchi kujikinga? Alafu nitakuja katika swali langu nataka kuuliza.
Asante sana. Kwa kifupi, barakoa ni vazi au kifaa ambacho utakitumia kwa ajili ya kukinga pua na mdomo, na tunaviita vikinga pua na mdomo, kwa Kiingereza ni mask. Na lengo la hizi barakoa au kwa nini mtu aweze kuvaa barakoa ni kumfanya huyu aliyevaa asipate maambukizi au asiingiwe na vimelea vya maradhi ambavyo vinaweza vikampata kwa njia ya hewa. Lakini vile vile huyu mtu anayekuwa amevaa, endapo yeye ana tatizo la kiafya, kitendo cha yeye kuvaa barakoa kinawakinga watu wengine. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kukinga familia na watu wa karibu. Na hizi barakoa ziko za aina tatu kulingana na uandaaji na lengo la kuandaa. Kuna barakoa ambazo zinaandaliwa hususani kwa masuala ya kitabibu, na hii zinahusisha barakoa ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya wataalamu walio mstari wa mbele katika kuwahudumia wagonjwa wenye magonjwa ya mlipuko, ikiwemo ugonjwa kama huu wa COVID-19. Kwa hizi barakoa zinaitwa N95. Hizi zina ufanisi mkubwa sana wa kukinga dhidi ya virusi, dhidi ya aina mbalimbali za bakteria. Kwa hiyo ufanisi wake huu mzuri unazipa kipaumbele cha hizi barakoa kutumiwa zaidi na watoa huduma za afya, wale wanaokutana na wagonjwa moja kwa moja. Kwa mfano, madaktari, wauguzi na wataalamu wengine wa afya wanaokuwa kwenye vituo ambavyo vinatibu wagonjwa wa corona. Hawa ni muhimu sana, muda wote wahakikisha wamevaa barakoa za N95 na zitawakinga kwa sehemu kubwa sana. Lakini kuna kundi aina ya pili ya hizi barakoa tunaziita surgical mask au barakoa zinazoandaliwa kwa ajili ya kutumiwa na wataalamu wa afya pia wakiwa kwenye maeneo ya kutoa huduma za matibabu au huduma za upasuaji. Hizi zinaweza zikamkinga mtu dhidi kwanza ya majimaji yanayotoka kwenye njia ya hewa, dhidi ya maambukizi ya hewa, lakini vile vile kwa majimaji yanayoweza akatoka wakati mtu anatoa huduma za kiafya kama kwenye upasuaji, na ndio maana zinaitwa surgical mask. Na hizi zina ufanisi mzuri wa karibia 90%. Kwa hiyo na hizi pia zinashauriwa zitumiwe na wataalamu wa huduma za afya. Lakini pale ambapo maambukizi ya ugonjwa kama corona umefikia miongoni mwa wanajamii, nikisema miongoni mwa wanajamii namaanisha kwamba tayari kwenye jamii husika kuna watu wana ugonjwa au wana virusi vya corona. Kwa hiyo inapofikia hatua kama hiyo, kama hali ilivyo kwetu hivi sasa, manake mwananchi wa kawaida na yeye anatakiwa aweze kuvaa barakoa.
Ndio.
Na hapo mwananchi vile anaweza kapata, anaweza kavaa N95, anaweza kavaa surgical mask, lakini kwa ushahidi kidogo ambao upo mpaka hivi sasa unaonyesha kwamba kuna aina nyingine ya barakoa ambazo ni hizi barakoa za kitambaa zinaonyesha ufanisi pia, ingawaje huwezi kulinganisha na surgical mask pamoja na N95 katika kumkinga mtumiaji. Na ushahidi umeonyesha kwamba yule anayetumia ana faida zaidi ya kuwakinga wengine na vile vile kujikinga mwenyewe kuliko asingetumia kabisa. Kwa hizi ni barakoa za vitambaa ambazo ni cloth mask.
Sawa dokta, sawa hapo kwenye hizi barakoa za vitambaa, maana ndo wananchi walio wengi wanazitumia hizi, labda utuambie kitaalam, maana wewe ni mtaalam, tuambie hapa hizi barakoa za vitambaa hizi, mimi mwananchi wakati nataka niende ni kununua nizingatie kitu gani? Sema hii kama umesema kwamba zina mchango mkubwa wa kumlinda mwananchi na maambukizi haya ya virusi vya corona hivi, mimi mwananchi nizingatie vitu gani? Sababu hizi surgical na hiyo umesema hiyo N95 N95 Umesema hizo kitaalam zina ushahidi na zipo zimeandaliwa kitaalam, kwa maana zinaweza kumkinga mtu kwa asilimia kubwa sana asipate haya maambukizi.
N95.
Sasa hizi za vitambaa umesema zina mchango, lakini mimi mwananchi wakati naenda kuzinunua nizingatie kitu gani?
Okay, asante sana. Naomba kwanza nianze kuzungumzia zote N95 pamoja na surgical mask. Tumeona kuna changamoto ya baadhi ya taarifa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wanatumia barakoa ambazo zimeshatumika.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nizungumzie kwamba mtu akivaa barakoa haitakiwi itumiwe na mtu mwingine. Na kwa msingi huo hata unapotaka kununua barakoa iwe ni surgical mask N95, ni muhimu kwenda kununua kwenye maduka ya dawa, lakini pia kwenye pharmacy ambako kule serikali imeweka utaratibu mzuri sana wa kudhibiti ubora wa dawa na vile vile vifaa tiba ambavyo vinauzwa kwenye haya maduka kuliko kununua mtaani.
Ndio.
Lakini tunakuja sasa kwenye hizi barakoa ambazo ni za kitambaa. Mwananchi wa kawaida aweze kuona kwamba ile barakoa iwe imetengenezwa kwa kitambaa cha nyuzi au material ya pamba, lakini barakoa iwe angalau na matabaka mawili au matatu. Matabaka mawili manake kuwa na matabaka mawili ni kwamba tabaka la ndani na la nje nyuzi zitakuwa zimepishana kwa kiasi. Lakini vile vile kama mtu ana maambukizi ya virusi vya corona, majimaji atakayoyatoa wakati anakohoa, kupiga chafya, akiwa anaongea, yatabaki kwenye tabaka la ndani, na lile tabaka la nje litaweza kuzuia maambukizi au taka au uchafu unaotoka kwenye mazingira ya nje. Kwa hiyo unavyozidi kuwa na barakoa ambayo ina tabaka mbili au tatu, inazidi kuongeza ufanisi. Na jambo lingine tunazungumzia material ya pamba kwa sababu pamba sio nzito, lakini vile vile inaacha nafasi nafasi ambazo pia zinamfanya mtu asijisikie vibaya sana kama amevaa barakoa, kwa sababu hili ni jambo geni kwa wananchi. Sisi wataalamu wa huduma za afya tulikuwa tumezoea sana kuvaa, lakini wananchi wa kawaida walikuwa hawafanyi hivi, wanafanya hivi kipindi hiki ambacho kuna ugonjwa. Kwa hiyo wanapata maudhi kidogo kidogo, na hivyo basi ni muhimu kutumia barakoa ambazo material ni ya pamba, angalau sio nzito, hata mtu akiwa amening'iniza au kuvaa kuziba pua na mdomo haimchoshi. Na lakini cha msingi azingatie kwamba iwe na tabaka mbili. Na jambo lingine, kwa sababu hizi barakoa sasa watu wanaweza wakaziandaa kwenye jamii, mafundi cherehani na watu wengine wenye viwanda vidogo vidogo wanaandaa. Ni jambo zuri, pia ni sehemu ya ujasiriamali. Lakini yule anayeenda kutumia ahakikishe kwamba baada ya kununua barakoa, jambo la kwanza anaenda kuifua, aianike kwenye mwanga wa jua, ultraviolet light, ambao mwanga wa jua unasaidia kuua aina mbalimbali za vimelea, lakini vile vile aweze kuipiga pasi. Kwa hiyo baada ya kununua usiivae moja kwa moja. Kwa kufanya hivyo, kwa sababu wakati inauzwa kuna mtu anagusa, anaona hii rangi hajapenda muundo huu, inakuwa imeguswa na watu wengi. Kwa unaponunua usivae moja kwa moja, hakikisha kwamba umeenda kuifua, ukaianika juani na kuipiga pasi.
Sio dokta, nikukatishe hapo.
Na
Kuna mmoja mimi nilimshuhudia, si kwamba kugusa tu, alikuwa anajaribisha. Hii haijanikaa vizuri, anabadilisha nyingine. Hii haijakaa vizuri, mpaka akapata ile size yake, afa akavaa tu hivyo hivyo yani. Pasipo hicho ambacho nachokisema kwamba aifue na kuipiga pasi.
kwa kweli asante sana, nashukuru sana kwa kuibua hilo, lakini kimsingi ni kwamba hizi barakoa zinatakiwa mkanda wa huku nyuma uwe ni mkanda ambao unavutika. Kitendo cha mkanda kuwa unavutika unafanya ile barakoa iwe ni free size, yani iweze kuvaliwa na mtu mwenye uso mpana, mtu mwenye uso mwembamba. Kwa hiyo hii inafanya watu wasiwe wanachagua sana, lakini mtu yule anayeenda kutumia barakoa anatakiwa achukue hatua kwanza yeye mwenyewe ajue kwamba sitakiwi nivae barakoa mara tu baada ya kuinunua, kabla ya kufua, kuanika juani na kupiga pasi. Hicho ndio kitu cha msingi. Kwa hata wakati wa kununua ni kwamba achague rangi anayoipenda. Baada ya hapo ameshanunua, akishamaliza anawe mikono yake, ataenda nyumbani ataifua. Baada ya hapo aitumie.
Sawa sawa.
Na ni muhimu pia awe na barakoa angalau mbili, ili akitumia leo barakoa ya kwanza, siku inayofuata anatumia barakoa ya pili wakati hii ya kwanza imefuliwa na kufanyiwa usafi.
Sasa tuangalie namna ya kuvaa hizo barakoa, maana huku mtaani kwenye jamii huko na kwenye vyombo vya usafiri Kuna watu wengine ukiwaangalia unaweza ukacheka, mwingine barakoa anaishusha hapa, mwingine anaweka kwenye paji la uso. Kitaalam hasa dokta, barakoa unapoinunua ushaifanyia hizo taratibu ambazo umeziainisha hapo, usafi na imekuwa salama, kama iwe hii surgical mask ama iwe hiyo ya N95 ama hii ya kitambaa, inatakiwa ivaliwe vipi kitaalam ili iweze kukukinga na maambukizi ya virusi hivi vya aina ya corona?
Asante sana. Kama nilivyozungumza awali ni kwamba barakoa inapunguza uwezekano wa mtu kupata maambukizi kupitia pua na mdomo, lakini vile vile inapunguza uwezekano wa mtu kusambaza maambukizi kupitia pua na mdomo. Kwa jambo la muhimu sana kuhakikisha ni kwamba hiyo barakoa iwe imefunika vizuri au kuziba vizuri pua na mdomo, isiache wazi sehemu ya pua ya juu kuelekea kwenye macho, lakini vile vile wakati wa kuifunga iwe imebana sehemu ya kidevu kwa chini na sehemu ya mashavu kwa pembeni. Kwa sasa kushoto na kulia. Kwa hiyo ikiwa imebana vizuri pua na mdomo, maana yake hewa ambayo huyu aliyevaa barakoa atakuwa anaivuta ni hewa ambayo itapita kwenye barakoa. Na kwa msingi huo sasa hata majimaji atakayoyatoa hayatapita sehemu nyingine, bali yote yatapita kwenye barakoa ambayo inaweza ikachuja na kuzuia yasambae kwenye mazingira. Kwa jambo la muhimu ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapokuwa amevaa barakoa ajiridhishe kwamba hii barakoa imebana vizuri sehemu ya pua kwa juu kuelekea kwenye macho, lakini imebana vizuri kwenye mashavu kushoto na kulia, imebana vizuri sehemu ya chini kwenye kidevu, na vile vile ahakikishe imeziba vizuri pua na mdomo. Kwa kufanya hivyo tunakuwa tunafanya matumizi sahihi ya hizi barakoa. Lakini kuna eneo lingine la muhimu wakati wa kuvaa na kuvua. Ni muhimu kabla ya kuvaa barakoa unawe mikono, lakini baada ya kuvua barakoa uweze kunawa mikono. Kama ni barakoa za N95 na hii surgical mask zinatakiwa zitumiwe kwa masaa 4 mpaka 6 na mtu asirudie. Lakini hizi za kitambaa zinaweza zikafuliwa baada ya matumizi, mtu anaweza akaifua, akaianika juani, akapiga pasi na kutumia kwa wakati mwingine. Kwa hiyo baada ya kuvua pia utaratibu wa kuifua hii iweze kufanyika. Lakini barakoa zote baada ya matumizi isiguswe na mtu mwingine, na tuwalinde sana watoto. Tusifike nyumbani tukavua barakoa tukaweka sehemu ambayo watoto wanagusa, tutakuwa hatuwalindi. Na usipomlinda mtoto anaweza kupata maambukizi yeye mwenyewe, lakini vile vile akishapata unaishi naye kwenye nyumba moja, familia moja, anaweza kukuambukiza wewe mwenyewe.
Sawa, tuje hapo katika hilo eneo la watoto kuvaa barakoa, maana tumeona kuna baadhi wengine wanashona hizi za vitambaa wanavalisha watoto, lakini hizi za surgical mask na N95 sijaziona za watoto. Je, watoto daktari hawaruhusiwi kuvaa barakoa?
Asante sana. Kitabibu sio kwamba watoto wanakatazwa kuvaa barakoa, lakini matumizi ya barakoa yanahitaji umakini mkubwa wakati wote ukiwa umevaa barakoa. Na tunatambua watoto wanakuwa wana michezo mingi, watoto wanakuwa kuna wakati wanapunguza umakini. Kwa uwezo wa watoto wa kuzingatia maelekezo sahihi huwa unakuwa ni kwa kiwango cha chini. Kwa msingi huo, mtoto ukimvalisha barakoa anaweza kujisahau. Tunasema kwamba ukiwa umevaa barakoa usiguse sehemu ya mbele ya barakoa. Lakini sasa kwa mtoto jambo kama hilo linaweza likawa ni gumu kulitekeleza. Kwa sasa ni hatushauri watoto wavalishwe barakoa kwa sababu mtoto atakuwa hazingatii matumizi sahihi ya barakoa. Na kwa kufanya hivyo basi barakoa inaweza ikamletea madhara zaidi badala ya kumkinga. Lakini cha muhimu sana ni kuhakikisha kwamba walezi, wazazi na wanajamii wengine tunawahamasisha watoto na kuwafundisha, kuwaelekeza njia sahihi za kujikinga na huu ugonjwa, ikiwa ni pamoja na kunawa mikono mara kwa mara. Na tukiwafunza watoto hivi tutawakinga pia kwa magonjwa mengine kama kipindupindu na magonjwa mengine ya tumbo. Lakini vile vile watoto waelezwe kwa nini katika kipindi kama hiki hawatakiwi kwenda kwenye maeneo ambayo watakutana na watoto wengine au watu wengine, hususan kwenda kucheza kutoka nje ya familia zao, ili wakae nyumbani na vile vile wasiwe chanzo cha kwenda nje na kupata maambukizi wakaumwa na vile vile kuwaambukiza wanafamilia wengine.
Sawa. Tuangalie sasa eneo daktari la kujikinga na huu ugonjwa. Tumeona katika jamii zetu hizi za Kitanzania tumeshazoea kwamba ulaji wetu wa chakula tunakula chakula cha kujumuika, kwa maana sahani moja Tunazunguka pale tunakula. Wakati huu wa mlipuko wa ugonjwa huu, kama daktari unawashauri nini jamii katika hasa eneo hili la ulaji wa chakula? Maana tumezoea baba na familia pale wanakaa sahani moja, wananawa maji, wanakula. Je, mlipuko huu tunaruhusiwa tuendelee na utamaduni huu?
Asante sana. Jambo mojawapo linalosisitizwa na ni jambo la muhimu sana pale ambapo maambukizi yamefika miongoni mwa wanajamii, pia ni kukaa mbalimbali, kwa maana ya kuachiana nafasi kati ya mtu mmoja na mwingine, sawa na huu umbali ambao tumeachiana ambao ni zaidi ya mita 1. Kwa sasa hata kwenye ngazi ya familia ni muhimu pia watu wasikae karibu sana, na hii itasaidia kama kuna mmoja wapo ana maambukizi asiweze kuambukiza wengine. Lakini pia kwenye eneo la ulaji kama ulivyozungumza, kwa jamii ya Kitanzania, jamii za Kiafrika, sisi tuna upendo sana na tunakaa meza moja kwa sababu ya upendo. Upendo unaweza ukaendelea, lakini cha msingi tuzingatie tahadhari. Na eneo lingine ambalo naweza nikalizungumzia ni yale maji ambayo watu wananawa. Kwa baadhi ya maeneo, nakumbuka mimi wakati nakuwa, tulikuwa tunanawa wote kwenye chombo kimoja. Sasa kama kuna watu bado wanafanya hivyo katika kipindi hiki ambacho kuna mlipuko wa corona, inaweza ikawa ni hatarishi. Kama aliyetangulia kunawa yale maji ambao wakaja kunawa watu wengine wa pili, wa tatu, wa nne, manake kuna uwezekano akawaambukiza wale watakaofuata. Kwa hiyo wazingatie hata maji wanaonawa yawe ni maji ya kutiririka au maji ambayo yatamiminwa na mtu mwingine wakati mwingine ananawa.
Sawa. Kuna swali lingine mimi kuna mtazamaji alinipa, aliniuliza hivi. Tumesikia baadhi ya vifo vya Watanzania wenzetu wamepoteza maisha kutokana na maradhi haya, lakini taarifa ambazo zinatolewa na serikali nasema bwana wamezikwa na serikali. Kwa nini iwe hivyo wakati hawa ni wapendwa wetu? Labda mtu amefariki hospitali akachukuliwa na jamii ikamzika. Kwa nini serikali iseme watu maalum wamzike, na hata haya mazishi yasihudhuriwe na watu wengi, labda watu 10 tu? Kwa nini daktari kitaalamu iwe hivi?
Asante sana. Kwanza nianze kwa kuwapa pole watu wa Tanzania wenzangu ambao wameshafiwa na ndugu kutokana na huu ugonjwa wa COVID-19. Na kimsingi taratibu za maziko kwa mtu aliyefariki kutokana na ugonjwa wa mlipuko, ikiwemo ugonjwa kama huu wa corona kwa maana COVID-19, ugonjwa kama Ebola, ugonjwa kama kipindupindu, taratibu za maziko zinatofautiana na magonjwa na watu wanaofariki kutokana na magonjwa mengine, kwa sababu kwanza miili ya hao wanaokuwa wamefariki inaweza ikaambukiza wale ambao wataugusa mwili, wale watakaoandaa mwili, wale watakaokuwa karibu na mwili. Kwa kwanza, sababu ya kwanza ni kwamba kuna uwezekano wa kupata maambukizi moja kwa moja kutoka kwa mwili wa aliyefariki.
Sio kwamba virusi, mtu akifa na virusi vinakufa.
Ni kwamba kwanza mpaka unapofikia hatua ya kufariki, maana yake virusi vilikuwa vingi sana mwilini mwako. Kwa hiyo ulikuwa umefikia hatua ya kuwa na high viral load. Kwa hiyo idadi ya virusi mwilini ilikuwa ni kubwa, na vile vile virusi havitakufa hapo hapo ambapo mtu anakuwa amefariki, na bado kuna virusi vitakuwa vipo kwenye mavazi aliyokuwa amevaa, mashuka na mwili wake kwa ujumla. Kwa kitendo cha kuugusa mwili, tunatambua kwamba mtu akifariki kuna wakati kutokana na taratibu za kidini, taratibu za kimila na taratibu za kijamii, natakiwa tuuguse mwili, tuweze wengine wanausafisha, wengine wanafanya taratibu nyingine zinazohusisha kuugusa. Sasa ukifanya mambo yote yale kwa mtu aliyefariki kutokana na ugonjwa wa mlipuko kama huu wa corona, ugonjwa kama kipindupindu, wale wanaoshiriki pale wanaweza wakapata maambukizi. Lakini eneo la pili ni kwa sababu tukiruhusu taratibu za maziko ziwe kama zile za kawaida, tunatambua kwamba baada ya mtu kufariki ni muhimu sana kuomboleza, ni ishara pia ya upendo kwa wale ambao ni watu wa karibu aliyefariki. Na sasa kwa kipindi kama hiki ambacho tunawashauri wananchi waepuke mikusanyiko, eneo la misiba ni eneo ambalo linaweza likatengeneza mikusanyiko, na tunatambua kwamba watu wakifiwa wanakuwa wana hisia. Sasa mtu akiwa kwenye hisia itakuwa ni vigumu kuweza kumpa maelekezo kwamba usisogeleane, kaa umbali wa mita 1, inaweza kuwa ni jambo gumu. Kwa sasa ili kuepusha athari za kupata maambukizi ya kiurahisi zinaweza kujitokeza kutokana na mwili wenyewe aliyefariki, lakini vile vile kukusanyika kwa watu wengi, taratibu za mazishi na maziko zinafanywa kwa utaratibu ambao unasimamiwa na serikali, Na kwa miongozo pia ya Shirika la Afya Duniani na Wizara ya Afya Tanzania, inashauriwa watu watakaoshiriki kwenye mazishi wawe angalau 5 mpaka 10, na wakiwa wanaendelea na taratibu za mazishi, watakaogusa mwili ni wataalamu wa afya ambao wanakuwa wamevaa mavazi ya kuwakinga na kupunguza uwezekano wa wao kupata maambukizi moja kwa moja. Baada ya mwili kuingizwa kaburini na mtu aliyefariki kuzikwa, wale watu wa karibu wanaweza wakapewa fursa ya kufanya taratibu za kidini, taratibu za kimila ambazo wao wanazifanya, wale wachache lakini. Na hii huwa ni muhimu pia kama sehemu ya maombolezo na kumbukumbu kwa wale ambao wamepoteza mtu wao wa karibu. Kwa hiyo ndio sababu kwa nini taratibu za mazishi zinakuwa tofauti. Ni wakati mgumu, tunatakiwa pamoja na kwamba unakuwa umefika hatua ambayo umefiwa, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwalinda wale ambao bado hawajapata maambukizi, ili pia tatizo lisiweze kuathiri sehemu kubwa ya jamii. Kwa hiyo wananchi wawe wavumilivu, wapokee huu utaratibu mpya pale ambapo tatizo kama hili linakuwa limejitokeza miongoni mwa wanajamii, ili tupunguze mnyororo wa maambukizi mapya.
Dokta, katika mitandao ni huko tunayaona haya, na bahati nzuri wewe ni mtaalamu unatokea Wizara ya Afya, naomba ututhibitishie hili, maana huko mitandaoni wanasema kwamba taratibu hizi ambazo zinafanywa na serikali za kumhifadhi huyu ambaye amefariki hazizingatii utu wala hizi si taratibu za kidini. Ni kweli Dokta?
Asante sana kwa swali zuri. Taratibu za mazishi ya mtu aliyefariki kwa ugonjwa wa COVID-19 zinatakiwa ziwe ni za maziko salama na yanayozingatia utu. Tunasema ni safe and dignified burial, kwamba mazishi yanakuwa ni salama kwa maana ya kwamba wale watakaoshiriki kwenye mazishi wasipate maambukizi, lakini yazingatie utu angalau kwa namna fulani, kwa kiasi fulani, watu wachache ambao ni 5 mpaka 10 waweze kushiriki na kuona wapi ndugu yao wanazikwa na kufanya zile taratibu ambazo ni za lazima sana kwa hiyo jamii kulingana na dini, kulingana na mila. Na kwa kufanya hivyo ni kwamba baada ya mtu kufariki, kinachofanywa, timu zetu za ufuatiliaji na timu ya wataalamu wa kuzika wanaenda kuongea na familia, wanawapa familia uhuru wa kuainisha watu 5 mpaka watu 10 ambao watakaoshiriki kwenye mazishi. Kwa hiyo ni jukumu la familia kuona kati ya wale watu 10 ambao wanaruhusiwa washiriki kwenye mazishi, wangapi watakuwa ni wanafamilia wa moja kwa moja, lakini wangapi watakuwa ni watu wanaoishi kwenye eneo lao, majirani, lakini wangapi wanaweza wakawa ni viongozi wa dini, wangapi wanaweza wakawa ni wawakilishi wa taratibu za kimila. Kwa hiyo huu ndio utaratibu unaofanyika. Familia inaainisha wawakilishi watakaoshiriki. Sasa wale watakaoainishwa, kwa mfano kama ameainishwa mchungaji, ameainishwa shehe, basi anaweza akapata fursa pia ya kuendesha ibada baada ya maziko. Kwa hiyo ndio utaratibu ndio unaenda hivyo.
Sasa mtazamaji wa Star TV, kipindi hewani ni Sheria Zetu, na kwa leo tunaangazia elimu juu ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya aina ya Corona. Mgeni wangu ambaye anatoa elimu hii ni Dr. Tumaini Haonga. Huyu ni afisa programu elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na mimi nayekuendeshea kipindi hiki, jina langu ni Athumani Mihula. Dokta, tuendelee sasa. Jana Waziri Mkuu wakati anatoa taarifa ya mwenendo wa ugonjwa huu wa COVID-19 alisema mpaka sasa jumla ya Watanzania ama ndugu sisi wananchi waliougua huu ugonjwa 167 wamepona. Kwanza tuwape hongera nyinyi ambao mpo mstari wa mbele, kwa maana nyinyi wataalamu kufanikisha hili, maana si jambo dogo hili, ni jambo kubwa kabisa. Lakini watu wanauliza, tunasikia nyinyi wataalamu mnasema ugonjwa huu bado kinga haijapatikana, tiba maalum bado haijapatikana. Sasa hao 167 wamepona ponaje?
Asante sana. Ni kweli tunamshukuru Mungu, angalau watu wengi pia wanapona kati ya wale ambao wanakuwa wamethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya Corona. Kama ulivyozungumza kwa taarifa iliyotolewa jana na Mheshimiwa Waziri Mkuu, inaonyesha kwamba kati ya visa vilivyothibitika nchini 480 mpaka jana, Watanzania 167 walikuwa wamethibitika kupona, na yule ambaye tunasema amepona ni mtu ambaye alikuwa na dalili za ugonjwa na akapimwa akaonekana na dalili za ugonjwa. Kwa hiyo baada ya kipindi fulani akiwa kwenye matibabu, inafika hatua haonyeshi dalili tena za huu ugonjwa wa Corona, na akifanyiwa kipimo virusi havionekani. Kwa hiyo huyu tunasema amepona, anaruhusiwa kurudi nyumbani na kuendelea na maisha ya kawaida. La vile vile mtu anapokuwa amepona, maana yake kinga ya mwili inakuwa imeweza kufanikiwa kudhibiti virusi mwilini. Ni kweli mpaka hivi sasa hakuna tiba ya moja kwa moja, hakuna tiba maalum au chanjo pia ambayo imepatikana. Kwa sasa chanjo bado, tiba maalum bado, lakini matibabu yanaendelea kutolewa. Pale mtu anapokuwa amepata huu ugonjwa, wananchi wanakuwa wanaelezwa na wataalamu wa afya nini cha kufanya, lakini yule ambaye atahitaji apewe matibabu kwa maana ya dawa wanaanzishiwa kwa wakati, na kwa kufanya hivyo maisha wanapona na maisha yanarudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo ndio kinachofanyika, wanatibiwa kulingana na dalili ambazo wanakuwa nazo, lakini vile vile tunawatibu kulingana na madhara ya kiafya yanayojitokeza baada ya uwepo wa virusi mwilini. Kwa mfano, mtu anaweza kafika hatua akaanza kupata shida wakati wa kupumua. Kwa hiyo huyu atatibiwa ili kumsaidia aweze kupumua kwa ufanisi, lakini vile vile kumpa kama oxygen hivi au kumweka kwenye mashine ambayo inamsaidia kupumua, kwa mashine inayofanya kazi kama ya mapafu, ili kuupa mwili nguvu na muda wa kupambana na vile virusi, na kwa kufanya hivyo kuna watu wanapona. Lakini vile vile wengine wanakuwa hawajafikia dalili mbaya, na hawa ni wengi kati ya wale ambao wagonjwa tunakuwa nao, na wanakuwa wanatibiwa zile dalili za awali na kupewa matibabu stahiki ambazo sasa inapelekea wao kupona.
Sawa. Na kuna umezungumza hapo katika ili eneo la kupona. Lakini vile vile huku katika mitandao kuna hamasa kubwa ya matumizi ya baadhi ya vyakula. Tunaambiwa ukitumia kitu kadhaa na kadhaa, basi kama una dalili hizi za awali unaweza ukapona. Vile vile inaweza kawa kinga. Labda hii kitaalamu, daktari, hii imekaaje? Ni kweli hivi vyakula vina ufanisi huo wa kukinga ama kutibu dalili hizi ambazo zinaweza zikaonekana hapo awali?
Asante sana. Hii vyakula ambavyo vinasemwa sana kwenye mitandao, sisi kitaalamu tunaita ni tiba lishe, kwa maana ya kwamba ni muunganiko au ni makundi ya vyakula ambayo mtu anaweza akatumia kama sehemu ya mlo kamili au anaweza akatumia yakiwa yameandaliwa kwa pamoja ili kumsaidia kama sehemu ya lishe, lakini vile vile kama sehemu ya tiba. Na inakuwa hivi kwa sababu baadhi ya viambata vinavyokuwa vipo kwenye hivyo vyakula, kwa mfano naweza nikazungumzia kama tangawizi hivi. Tangawizi huwa ina kemikali muhimu ambayo tunasema ni antioxidant, yani inaenda kusaidia na kupunguza athari zinazoweza zikajitokeza kwenye njia ya hewa, kama vile uwezekano wa kutokeza uvimbe ambao unaweza kupunguza njia ya hewa na kumfanya mtu ashindwe kupumua kwa usahihi. Kwa sasa kama mtu ana dalili kama za kukohoa, ana dalili za mafua makali, ana dalili za kukosa pumzi au anaona kama mbavu zinabana, manake akitumia kitu kama hiki kinaweza ikampa nafuu. Kwa sasa inampa nafuu, lakini sio kwamba imeua virusi vya Corona. Kwa sasa hizi tunazoziita dawa lishe, mtu anapotumia haziendi kuua virusi mwilini. Lakini kinachofanyika kwa ushahidi ambao upo na kwa kuwa zimekuwa zikitumika kwa kipindi kirefu, sio kipindi hiki cha ugonjwa wa Corona peke yake, huwa zina msaada kwa dalili ndogo ndogo kama zile dalili za mafua, dalili za kikohozi na baadhi ya dalili kwenye njia ya hewa. Sasa katika kipindi kama hiki ambacho tuna ugonjwa wa COVID-19, na kwa kuwa hivi vitu ni sehemu ya chakula na havina madhara ya moja kwa moja kwenye afya. Sasa kama hakina madhara ya moja kwa moja kwenye afya na kinamsaidia mtu kupata nafuu, ni sahihi mtu kutumia. Na kwa msingi huo serikali imetumia vyombo vyake ikiwa ni pamoja na Wizara ya Afya, lakini kutumia taasisi kama taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR, taasisi ya chakula na lishe, taasisi ya tiba asili na tiba mbadala ya Wizara ya Afya, na vile vile kitengo cha tiba asili na tiba mbadala katika Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, katika kuanza kufanya utafiti wa matumizi ya hizi dawa lishe ili kuona, tunaona kuna watu wanatumia, lakini sasa tunataka tufanye kisayansi kwamba kati ya watu kadhaa waliotumia, watu wangapi iliwasaidia, na baada ya hapo tuje tujibu maswali muhimu ya kisayansi kwamba mtu atumie kiasi gani na mwenye umri upi atumie kiasi hiki, mama mjamzito atumie kwa utaratibu upi, mzee atumie kwa utaratibu upi.
Mm. Mm.
Kwa sasa hizi dawa lishe hizi zina faida kwa maana ya kwamba zinaimarisha kinga ya mwili, na kinga ya mwili ni silaha muhimu sana katika kupambana na virusi vya Corona, lakini vile vile zinaondoa baadhi ya dalili ambazo mtu anakuwa nazo na kumfanya angalau mtu ajisikie vizuri, pamoja na kwamba zinakuwa hazijaua virusi mwilini, lakini kama mtu anaweza kapata nafuu, kinga yake inaweza ikaimarika, na kinga ikiimarika itakuja kupambana na virusi na kuondoa virusi.
Mm.
Kwa sasa ni eneo muhimu pia, ndio maana serikali imeanza kulifanyia kazi, na huu utafiti majibu yatakuwa tayari ndani ya kipindi kifupi sana, ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukajenga ushahidi wa kisayansi ndani ya nchi yetu, na vile vile tukazidi kuwasaidia Watanzania kujikinga na huu ugonjwa, lakini vile vile wale wanaopata basi tuwe na namna nzuri zaidi ya kuwasaidia. Lakini kwa kipindi hiki ambacho bado hatujapata huu ushahidi wa kisayansi, watu wazingatie mlo kamili, ikiwa ni pamoja na kula vyakula vinavyofahamika kadri ya kushauriwa na wataalamu, kadri ya kushauriwa na wataalamu wa lishe, ili kuendelea kujijengea kinga ya mwili ambayo itasaidia pia mwili kuwa imara na kupambana na hivi virusi vya Corona.
Sawa. Dokta, umesema hapo ili kutengeneza mwili, kwa maana mwili uwe na kinga, tule vyakula kamili ambavyo vina msaada katika miili yetu. Lakini bila shaka kuna vyakula ambavyo si vizuri kwa wakati kama huu, vinaharibu hii kinga ya mwili. Ni vyakula gani? Maana hivi vyakula vya kujikinga vinafahamika, lakini vyakula gani ambavyo sasa hivi mtu hashauriwi kula kwa sababu akishakula huenda vikaharibu kinga yake ya mwili? Vyakula gani, dokta?
Asante sana. Sasa vyakula vyote ambavyo vinaliwa na watu huwa vina msaada au vinasaidia jambo fulani kwenye mwili.
Mm.
Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo vinaweza vikaleta nguvu mwilini, vyakula vinaweza vikajenga mwili, vyakula vinaweza vikaimarisha kinga moja kwa moja, na vile vile kuna vyakula ambavyo vinasaidia moja kwa moja kushiriki katika kupambana na maradhi.
Mm.
Kwa sasa hii vyakula vinakuwa vina umuhimu, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu akitumia vinaweza vikapelekea kinga yake ya mwili kwenda chini, lakini vile vile kuathiri baadhi ya mifumo ndani ya mwili wa binadamu.
Mm.
Kwa mfano, katika kipindi kama hiki tunashauri sana watu wasikae kwenye mazingira yenye uchafuzi wa hewa, lakini vile vile watu wasitumie sigara, watu wasitumie pombe. Ni muhimu sana kupunguza matumizi ya hivyo vitu, kwa sababu ukipunguza unapunguza athari inayoweza ikajitokeza katika mfumo wa upumuaji, hususan kwa wavuta sigara, na vile vile uwezekano wa kinga ya mwili kwenda chini. Kwa sasa kama kinga ya mwili itashuka chini, na vile vile utapata athari au dosari kwenye mfumo wa upumuaji, na kwa bahati mbaya ukapata haya maambukizi, maanake kwako inakuwa ni changamoto zaidi ukilinganisha na watu wengine katika kupambana na huu ugonjwa.
Sawa. Dokta, muda si rafiki kwetu, labda neno la mwisho kwa watazamaji wanaotufuatilia kwa sasa kuhusiana na hili ambalo tunajadili leo, elimu kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya Corona. Neno la mwisho, dokta.
Asante sana. Kwa kweli jambo langu la mwisho ni kuwaomba wasikilizaji na Watanzania kwa ujumla kuto kuchoka kuchukua tahadhari dhidi ya Corona, na tuendelee kujikinga na tuzingatie sana taarifa rasmi zinazotolewa na serikali ili tuepushe taharuki, tuepushe kujenga hofu kwa wananchi, lakini vile vile yule anayeona hali yake ya kiafya haiko sawa, basi aweze kufika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ambavyo vimekuwa vikiimarishwa siku hadi siku, na vile vile mtu ambaye hana sababu ya ulazima sana kutoka nyumbani kwa kipindi hiki ambacho kuna mlipuko, basi watu wakae nyumbani Na wale wanaolazimika kutoka nyumbani basi wavae angalau barakoa, na wakienda huko wasitengeneze mikusanyiko, wakae umbali wa mita moja moja ili tupunguze kasi ya mnyororo wa maambukizi.
Sawa, mimi nikushukuru sana Dokta kuungana nasi kwa siku ya leo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Star TV, mpaka kufikia hapa kipindi cha Sheria Zetu kinatia nukta kwa namna hiyo, na kumbuka kwa siku ya leo tulikuwa tunaangazia elimu kuhusu ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya aina ya corona. Langu jina ni Athmani Mihula na mgeni wangu alikuwa Dr. Tumaini Haonga, huyu ni afisa program elimu ya afya kwa umma kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kumbuka kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa Star TV.